Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Paula pamoja na mpenzi wake Rayvanny. Mambo sasa hivi ni mazuri, mambo ni burudani, mambo ni kicheko. Sasa hivi hakuna tena kuficha. Zamani nilikuwa naogopa, huenda nilikuwa naogopa baba yake, huenda nilikuwa naogopa watu, lakini sasa hivi Paula ameshakuwa na confidence, no fear, haogopi tena. Haogopi mtu yeyote kwa sababu hii kitu imeshajulikana, hao ni wapenzi. Kwa hiyo mnaficha ficha mpaka lini? Mtaficha mpaka lini? Ishajulikana. Kwa hiyo sasa Paula ameamua kuweka wazi kabisa yeye na Rayvanny ni mtu na mpenzi wake. Na sisi caption anazoziandika wakiwa wote, anaandika anamtaja kabisa mpenzi wangu, wa kwangu peke yangu. Tutaanza kuona mengi, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo nuru yangu, hatuachani nini zile. Yaani zile za Rayvanny tutegemee kuzipata kwa Paula kwa sababu ndo taratibu tunaanza kuona mambo mazuri kutoka kwa mwanadada huyu Paula, akimsifia mpenzi wake, akimwandikia ujumbe tofauti tofauti nzuri, akimpamba, unajua zile. Kwa hiyo tutegemee kuona mambo mazuri kutoka kwa Paula kwenda kwa Rayvanny akimwandikia jumbe. Yale yale aliyomkuta Fahyma, watu wanasema, "Hey, umeanza kuandika hizo jumbe, leo umeanza kuandika na haya maneno." Sasa akaposti picha moja kwenye Insta story yake pale na kuandika ujumbe, unasema kwamba ameweza kuposti na kusema kwamba yeye pamoja na baby wake, kwamba me and my baby Rayvanny nakupenda sana. Unajua zile mimi and my babe Rayvanny nakupenda sana. Picha moja safi wakiwa pamoja, wamependana of course, hadi la mapenzi mazito. La ya mapenzi ndo kama hii sasa, yani unajua upostiwe la ya mapenzi, mpenzi wako akuposti, sio kila siku wewe ndo akumposti mpenzi wako. Posti hata siku moja na wewe afa kuandikia maneno mazuri kama haya. Kwa Paula sasa hivi haogopi chochote. Si ana miaka 19, umeingia kwenye mahusiano bado mdogo. Maisha yanaendelea, nyie semeni, lakini huyo ndo mpenzi wangu, ninampenda sana, me and my babe Rayvanny. Kwa babake akiona hivi anasema sina mtoto hapa, miaka 19 unaanza kujihusisha na wanaume na kuandika jumbe kama hizi. Lakini ndio hivyo, akashajua mapenzi anafahamu, ndio maana anapata confidence ya kuweza kuandika maneno kama hayo. Sasa baada ya kusema hivyo, kuna page moja kwa imechukua ujumbe wake na kuja kupost na kusema kwamba yeye na bibi wake, him and his eti him and his badala ya her and watu wana Kiingereza jamani, sisi Kiingereza kilipita kushoto jamani, kwamba yeye na bibi wake Rayvanny sawa, hakuna shida, sisi yetu macho. Huyu anasema kwamba nesi wa taifa, anasema kwamba wataachana tu, mimi nawaambieni. Anasema kwamba huko YouTube kunaendeleaje kwani? Anasema kwamba kwa huduma okay, anasema kwamba mtaachana tu, anasema kwamba ila haya maisha bwana, kama namuona Paula anavyolia mbeleni, namuona kabisa anavyoteseka mbeleni baada ya kuachwa. Anasema kwamba sisi tuna save tu hizi TBT, baadaye tutazitumia kwa manufaa yetu, baadaye utakapoachwa tutaanza kukukumbushia wewe na bebi wako. Anasema kwamba nimewakuta Coco Beach leo wakishoot nyimbo yao, sijui inatoka lini. Anasema kwamba hivi Bongo Trend si utopolo tu huu. Fahyma, acha watu wale maisha, acha kuwa unafuatilia watu, okay. Anasema kwamba eti baby sasa, jamani, haya mambo haya jamani, baby kweli sasa hivi unaweza kumuita baby, utaachwa kama Rayvanny alivyoachwa. Wanasema kwamba sio wako, umejiazima. Anasema kwamba mpuzi kweli wewe. Hasa hapo hamna shida, endelea kuenjoy. Unajua sasa hivi Paula anafahamu kabisa na watu maombi yenu mengi ni kwamba yeye aweze kuachana na Rayvanny. Maombi hayo anakuwa anayaona, maombi hayo anakuwa anayasikia, mnaomba aweze kuachana ili aweze kuumia mcheke. Na yeye pia ndio maana juzi aweza kuandika ujumbe na kusema kwamba usiogope kuachana kwa sababu walio wengi mnakuwa mnaogopa kuachana. Ili muweze kudumu sana katika mahusiano, kubali kuwa unamsamehe mpenzi wako. Ulikuwa ni ushauri wa Paula, anaambia kwamba usiogope kwanza neno kuachana kwa sababu hiyo inatokea, lakini cha msingi cha kuzingatia, mahusiano ambayo yanadumu sana mara nyingi ni watu ambao wamekosana sana alafu wamesameheana sana, wamesameheana ni hapa amemkosea mwenzie anamsamehe, maisha yanaendelea, mnakoseana. Lakini nyinyi mkiona kwamba ni watu ambao always nyie ni happy, hamjawahi kukosana, mkahisi kama vile nyie mnapendana, kumbe sometime siku mkija mkakoseana hata kosa moja ndio itakuwa mwenzako anabeba vilago anaondoka zake. Kwa hiyo mahusiano mara nyingi ambayo yana last yanakaa muda mrefu sana ni yale mahusiano ambayo Wanakoseana mara kwa mara, wanakosana hivi na hivi, wanafanyana na haya matashiti mengi, lakini mwisho wa siku wana solve, wana overcome, alafu mwisho wa siku wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo Paula yupo kwenye mahusiano akiamini kabisa ya kwamba yeye na Rayvanny yupo siku ataachana endapo Mungu akipenda, lakini hicho sio cha kuombea sana unapokuwa na mpenzi wako. Kwa sababu kama ndugu zangu na mashabiki zangu wote, kwa sasa napatikana huu katika akaunti yangu mpya ambayo okay, unasema kwamba uzuri sio kigezo cha kupendwa mami. Kama ndo hivyo watu wenye sura za kawaida wasingeolewa. Na angalia Feima alivyo mcute, lakini wameachana. Yaani uzuri sio kigezo. Unasema kwamba akikuacha ndo utajua kumbe alikuwa ni bebi mwenye meno, sio bebi kachanga. Unasema kwamba unaleta utimu sana wewe, sio mwanahabari, ni kiherehere. Wanasema kwamba jamani comedy zangu okay. Wanasema kwamba karibu masaji za aina yote hapa Dar es Salaam. Wanasema kwamba ila ukiacha hatutokuwa na huruma na wewe. Si hautaki shule wewe, endelea na mapenzi, utakuja kujuta baadaye. Anasema ni swala la muda tu, utakuja kuhadisia ilivyokuwa. Lakini watu wanasema kwamba Paula kaanza shule bana, anasoma sasa hivi, na jana aliweza kuletea na 2GETHER pia video ambayo inamuonyesha yupo na wanafunzi wenzake, na kitu kama vile maabara hivi, sio hospitali, vitu kama vile wanajifanya majaribio. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ameanza kusoma sasa hivi, huenda kweli ni mwanafunzi, tutegemee kumuona madarasani na madaftari. Kwa hiyo wale wanasema kwamba si umekataa shule, hiyo ndo habari nyingine mpya kutoka kwa familia. Wanasema kwamba what's a funny the what the fuck, eh? Mpuzi kweli, acha mambo ya kipuzi wewe, utakuja kujutia siku moja, utalia sana. Haya, huyo ni bibi wako, sisi anatuhusu nini? Wenye wivu wanaumia sana kwa Paula kuwa kana date na msanii mkubwa. Unajua ni bahati sana, unajua kila mtu ameandikiwa bahati yake. Unakuta Rayvanny anaanza kuimba hata wimbo huku kwetu, sijui nini nini, kuna pita manyani machui. Yaani kipindi hicho Paula bado ndo kwanza kidogo, hata Rayvanny hakafikiri kabisa akatoka kama hako kwa nako, lakini mwisho wa siku ndo amekuja kuwa mpenzi wake na si bwana enjoy. Kwa hiyo kila mtu ameandikiwa riziki yake. Kwa hiyo usimuonee wivu mwenzako, yeye kafanikiwa, Mungu amsaidia akapata hiyo bahati ya kuwa na Rayvanny. Kwa sometimes tu kukubali kwamba okay, Mungu aongoze. Ombeni tu dua, muombee jema huyu Paula kwa sababu hajakosea wala hajamchukua mume wako. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati kila muda. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.